Sote tukubaliana ya kwamba mwanadamu ana chombo katika mwili wake chaitwa nafsi, na nafsi ni adui mkubwa zaidi kushinda maadui wote wanne wanaompoteza mwanadamu. Adui wa kwanza aliyetangazwa na Mungu kwa mwanadamu ni shetani, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Lakini baada ya shetani pana maadui wengine watatu. Pana viumbe wenzako ni maadui wako, wenyewe kuambia kikulacho kinguoni mwako, binadamu mwenzako ni adui yako. Kumpata rafiki mwema ambaye atakuongoza katika mema, hasa waktuna alhadhir, ni wachache mno. Madha sidqu wa ahlu sidqi ya Sa'du qad madhaw fala tatlubanna sidqa min ahli dha zaman. Al-Imam al-Haddad asema madha sidqu, ukweli umekwisha, hakuna tena. Wa ahlu sidqi, na wenye ukweli hakuna. Ya Sa'du qad madhaw, hao washenda zao. Fala tatlubanna sidqa min ahli dha zaman, usitake ukweli kwa watu wa zama hizi. Ukweli uwapi na wenye nao? Niseze siapi wendee zao, kweli sizengee kwenye zizama. Al-Imam Ar-Rahili akifasiri Ustadh Muhammad bin Sharif Said, ukweli uwapi na wenye nao, niseze siapi wendee zao, kweli sizengee kwenye zizama. Nyoyo ijere biri kwa tama, alondie sie kumbe ni yeye. La khairi hakuna zama za sasa, kitabu na sunna wameziasa. Yani hakuna na ukweli wa kupata mtu ambaye atakurubisha katika khairi, hakuna wakati hunu. Kwa hivyo adui wa pili kiumbe mwenzako baada ya shetani. Shetani adui, kiumbe mwenzako adui. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha sura hasa suratul Nas, qul a'udhu birabbin nas min sharri malikin nas, ilahin nas, kisha min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu min wan nas. Yani mwenyewe qul, sema Muhammad, a'udhu bi rabbin nas, mimi Muhammad najilinda na Mola wa watu, malikin nas, mtawala mfalme wa watu, ilahin nas, Mola wa watu, min sharri alwaswas alkhannas, kutokana na shari ya huyo waswasi wa huyo alkhannas, alladhi, ambayo yuwaswisu fi suduri nnas, atia waswasi katika vifua vya watu. Katika nani ya Rab? Min aljinnati, kutokana na majini, wannas, na watu. Kwa hivyo wako watu ambao ni maadui kwako wewe. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, katika mambo ambayo yaliwafanya Mayahudi walaaniwe kwamba wao walikuwa katika munkar walikuwa wakiufanya, walikuwa hawakatazani. Ninyi kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi muamrishana mema na mwakatazana mabaya, ndio mkawa umma bora. Lilipoondoka hili ikawa twasisitizana, tusukumana katika mabaya, tumerudi kule kule, adhabu ya Mungu yaja. Kwa hivyo watu al-khalq, mmoja katika maadui wako ni viumbe wenzako. Adui watatu ni dunia, gharara, khadaa, dunia yenye kughuri, yenye kudanganya, fania, zaila, yenye kutoweka, yenye kumalizika, ya kudanganya, ya kuvuta, ya kuvuta. Mauti mbele, tamaa, tamaa mbele, mauti nyuma, sio? Tamaa mbele, mauti nyuma. Kitahamaki tayari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulikuwa wapanga wewe wa plani. Tulitoa kisa cha mwanamke mrembo, alikwenda kabisha katika mlango, katokeza yule ndugu, wamtaka nani bwana? Namtaka nduguyo. Ndugu yangu hakufai bwana, ninayekufaa ni mimi. Wale ndugu naye akaja pale, bwana, huyo ni wangu mimi, mbona amekuja kubisha nitaka mimi? Wakavutana, baba juu akasikia kuna nini huko chini, mbona fujo? Akishuka sema huyu ni wangu mimi, huyo mtaka yeye. Sema wanangu nyote wawili hawafai, ananifaa mimi. Ikawa mvita, tunaenda kwa kadhi. Wakifika kwa kadhi, kwa jaji, jaji awaambia nyote huyo hawafai, ananifaa mimi kadhi. Kwa hiyo mimi natoa judgment kwamba huyu ni nani? Ni wangu mimi. Yeye mwenyewe akatoa hiyo hukumu, akamwambia nyinyi nyote Yule atakayenifaa ni yule atakayenifukuza, yani atakayenipata mimi ni wake. Kachimba shimo na likawa halionekani lile shimo, akakimbia. Jamaa huku kadhi ametupilia mbali juba lake na kilemba chake. Mzee amesahau kwamba yeye ni mzee, amevaa bukta lake, mbio amekaza. Vijana ni vijana, wakakimbia, fukuza mwanamke mrembo, kitamaki wote umeingia kwenye shimo, mwanamke huyo enda zake. Utuambie ndio dunia, ndio dunia. Na katika mifano ambayo Bwana Mtume Muhammad aliisoma katika Rajab, katika Isra na Mi'raj, utapata huko mfano wa dunia. Khadaa, gharara, ni adui yako dunia. Ukitojua namna ya kwenda nayo, ukitojua namna ya kujipanga, hasa kwa kupanda mbegu njema ili upate kuvuna mavuno mema mazuri, kitamaki inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, umetabakwa. Afadhali kama sikufanya hivi. Wapi? Laita shababu yaudu yauman fa ukhbirahu bima fa'ala almashibu. Ndio Mtume akamwambia, ya ghulam, kijana, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, kum fi dunya kaannaka gharib wa'udda nafsaka min ashabi alqubur. Kijana, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, na siku zote ujihisabu nafsi yako kwamba wewe ni katika jumla ya wale walolala makaburini kule. Kum fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni ama ni mpita njia. Inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujja wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Mwenyezi Mungu anawaja wekevu, welevu, werevu, wenye akili. Talaqu dunya, walipatia talaka tatu dunia. Mmoja wapo alimamu Ali amesimama usiku umeganda, umetanda giza lake, kashika ndevu zake na huku machozi yamiminika, ambaye ya dunia ghurri ghairi fala taghurrini waqad talaqtuki thalatha la raj'ata fiha. E dunia, mdanganye asiyekuwa mimi, ikiwa mimi hunipati. Mimi ni yule ambaye Mtume alizungumza law kushifa al-ghita'u, mimi nilizungumza ni yule nilizungumza law kushifa al-ghita'u mazdadtu yaqinan, law pazia itaondoshwa yaqini yangu iko pale pale. E dunia, mdanganye asiyekuwa mimi. Mimi nimekutaliki talaka tatu, hakuna tena kurejeleana mimi na wewe, shakutoka kitambo, sitaki. Wana akili. Talaqu dunya, walipatia talaka dunia, wakhafu alfitana, na wakaogopa fitna. Nadharu fiha, walitizama katika dunia. Falamma alimu, walipojua annaha, kwamba dunia laysat lihayyin watana, si watani, si pahala pa makazi aliyekuwa hai, jaaluha lujja, walifanya dunia ni mawimbi. Watakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna, na wakachukua amali njema ikawa ndio majahazi ya kuvukia katika mawimbi kama hayo. Mbegu njema wakazipanda, amali njema wakazitenda, ikawa ndio vyombo, majahazi yao na mameli yao na vidao vao na vihori vao na maboti yao na vyombo vya kuweza kuwavusha katika mawimbi kama haya. Walipofika kule ufuoni wakapata mema mazuri. Istaqamu lahumul bushra fi alhayati ad-dunya wa fi al-akhirah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul. Kwa hivyo adui ya tatu akawa dunia. Adui wa nne ni nafsi. Narejelea kule nilipokuwa, nafsi.